Kuna watu wana vipato vikubwa, lakini mafanikio yao ukipima kipato na mafanikio haviendani.
Na mafanikio yaendani.
Sasa angalia muda, kipato na mafanikio tulionao, ukimeasure unaweza kuona ni kasi ya namna gani iliyopo kati yetu, na hiyo hiyo mwanamke akiweza kwenye hilo umetoboa.
Wow. Kwao ni ishu ya mwanamke, mwanaume kufanikiwa.
Yaani mama amesimama kwenye nafasi yake. Mimi huwa niko kazini, yeye anafanya kazi, I mean mimi nafanya kazi, yeye yuko shule, lakini tunaoana naye, mimi namuoa, hata kiwanja sina.
Ah? Yes. Wow.
Sasa nilikuwa natumia yani maisha, yani nilikuwa nafanyaje?
Ulikuwa unatapanya tapanya tu.
Inawezekana nilikuwa na matumizi mabovu. Sasa nimekuja kugundua nilikuwa na matumizi mabovu.
Yeah, okay.
Sasa nilikuwa sijui, hata ungeniambia mabovu ningekushangaa. Nimekuja kujua baada ya kwa sababu muda mfupi, sawa. 2015, 14, 15, 16 tukajenga nyumba ya kwanza Morogoro. 15, 16, 17, 18 ndio tukajenga Kigamboni, ambapo tukahamia ndani ya mwaka huo.
Nyumba nyingine. Wow.